Yes, of course, another day, another time kwenye E-News ya East Africa TV. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, be free kuendelea kufuatilia chochote ambacho kina happen kwenye E-News muda huu kupitia Facebook page yetu ambayo ni EATV.tv na Twitter pia kupitia @EastAfricaTV. Kama kawaida, of course, mwanzo wa show tunaanza mimi na wewe kucheza na kubahatisha kupitia namba zetu tatu za muhimu kali kupitia Tatu Mzuka. Play and win, cheza na ushinde. Unavyozidi kucheza mara nyingi zaidi na ndo unavyoshinda mara nyingi zaidi kupitia mitandao ya simu kama Vodacom unalipa kupitia M-Pesa na Airtel na Tigo unaweka option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV na baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, Tatu Mzuka. Kila baada ya lisali moja wanashinda zaidi ya watu 2000. Wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa watu 2000 ambao wanashinda Tatu Mzuka leo. So shinda mara nyingi uwezavyo, Tatu Mzuka. Karibu kwenye E-News ya East Africa TV. Country Boy pia naye anamwaga baraka zake kwa P-Funk Majani na Kajala, anawapa hongera eti wamerudiana.
Ni jambo zuri, ni kitu kizuri of course, kwa sababu mtoto pia atakuwa anamuona baba na mama.
So stay tuned kwa ajili ya hizo story kubwa pia. At the same time pia tumezungumza na manager Chambuso ambao ni manager wa Aslay juu ya Aslay kuendeleza au kufululiza kutoa rekodi kila baada ya wiki chache au baada ya mwezi mmoja. Kwa nini anafanya hivyo?
Sisi kawaida yetu ngoma ikishafika milioni 1 YouTube tunaona ishafika mjini tayari.
Stay tuned for that. Hii ni E-News ya East Africa TV. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tunaenda Mbeya kwenye msiba na mazishi ya Agnes Gerald Masogange. Rest in peace. Nazidi kutoa pole kwa wale wote ambao mlikuwa mnafuatilia kazi zake za sanaa, wale wote ambao mlikuwa mnampenda pale ambapo anakuwa amepamba video fulani ya Bongo Flava. Of course Dar es Salaam wakati wa kuaga mwili wa Agnes, Belle 9 hakuwepo. Belle 9 ni miongoni mwa wasanii ambao walimtambulisha vizuri Agnes Masogange kupitia rekodi yake ya Masogange, ila alikuwepo kwenye mazishi Mbeya, na kusema kweli hizi ni miongoni mwa picha ambazo zina trend kwa sasa Tanzania, zinamuonyesha alivyokuwa na uchungu kiasi kwamba alishindwa kuongea chochote, alishindwa kuzungumza, alibaki analia tu mpaka kuendelea kufarijiwa of course na watu ambao walikuwa wako pembeni yake. Huyo ni Belle 9 kwenye mazishi Agnes Masogange, na ni miongoni mwa picha ambazo zina trend kwa sasa Tanzania.
Hebu agusie chorus kidogo.
Baada ya kutrend kwa picha za Kajala pamoja na P-Funk Majani na kuwepo kwa story kwamba wamerudiana rasmi, of course Country Boy ni miongoni mwa wasanii wa hip hop na rap ambao huwa wanamuita Kajala kama mama hivi. Hata baada ya kuhusishwa kuwa na mahusiano na Kajala alikanusha akasema kwamba Kajala ni kama dada, Kajala ni kama mama yangu. Kwenye E-News ya East Africa TV, Country Boy anatoa baraka zake kwa P-Funk Majani na pia Kajala ambao tayari ana mtoto mmoja anaitwa Paula.
Sana. Mama.
Yes, bana, tunampa shout out na hongera kubwa Aslay kwa kuzidi kutoa rekodi nzuri, rekodi kali, na rekodi hizo of course zinapata umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka kupata watazamaji zaidi ya milioni 1 kupitia YouTube video zake ambazo anaweka. So of course shout out hizi pia tunampa meneja wake Chambuso, right? Meneja Chambuso afaa kazi nzuri. Of course unaweza kusema kama ngoma ikitoka baada ya mwezi msanii hatakiwi kutoa ngoma nyingine kwa sababu bado ile ngoma haijasikilizwa na watu wengi inavyotakiwa, lakini pia haijafika mbali inavyotakiwa, lakini pia labda hatujaichoka kupata rekodi nyingine kutoka kwa msanii huyo, ila kama ambavyo tumeshaamua kumuita Chris Brown wa Bongo, so hakuna muda wa kupoteza. Aslay anatoa chombo kila baada ya chombo. Hii system itaendelea, na ni kwa nini inaendelea, na ni kwa nini mpaka sasa hivi imekuwa ikimpa mafanikio makubwa Aslay. Chambuso leo anaongea.
Mwili umejaa vidonda donda, kisa kupenda. Naitwa bwege nazi kwa kuonga onga.
Watu wamezoea ngoma za Aslay, sababu Bongo Pop wamezoea ngoma za Aslay, tusingekuwa tunafikisha hata milioni YouTube. Lakini sisi kawaida yetu ngoma ikishafika milioni 1 YouTube tunaona ishafika mjini tayari. Sababu unajua kufikisha milioni 1 ni kazi sana YouTube, lakini sisi ngoma ikishafika milioni tunaona ni tayari. Hakuna ngoma ya Aslay ambayo haijafikisha milioni zaidi ya hizi mbili ambazo wiki moja tuzige zinafikisha milioni.
Kwa hiyo tunaangalia viewers wakifika milioni YouTube tunachia ngoma.
Hiyo ndio ilikuwa kawaida yetu. Ikifika milioni tulikuwa tunawapelekea, ikifika milioni tunawagea zawadi nyingine, sababu Ni vigumu kwa wasanii tu, yani ni vigumu kupata milioni kwa kawaida kawaida tu, lazima ufanye nguvu kupata milioni. Lazima ngoma iwe nzuri.
Sababu ya Aslay kuachia ngoma zake mara kwa mara ni pale ambapo anaona idadi ya mashabiki wake ambao wanafika milioni 1 wameiona ngoma yake YouTube, anaona awape nyingine.
Yep. Alafu hii ilikuwa staili yetu. Unajua sisi tushaachia ngoma 5 kwa wiki moja. Sema hii ya watu sasa hivi wanaona kawaida. Tuliachia ngoma 5 kwa wiki moja. Na kweli zilienda taratibu taratibu, watu kuja kushika, bwana kuna ngoma bwana mpya Aslay, lakini tuliachia kwa wiki moja ngoma 5. Watu hawajajua. Kwa hiyo hii ni kawaida, so kwa mara ya kwanza. Nadhani utaratibu wetu utaendelea, sababu kutoa ngoma mbili sio kila ngoma zote wewe utazipenda. Kuna ngoma nyingine utapenda wewe, nyingine utapenda mwenzio. Kwa hiyo tunatoa dawa kwa Watanzania wetu, yani kwa wapenzi wetu, ni kwamba tunachokifanya sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, sababu sio kila ngoma ya Aslay utaipenda. Kuna ngoma nyingine utaipenda, nyingine utasema hii ya kawaida. Kwa hiyo tumekupa ngoma mbili, chagua wewe mwenyewe. Nitaipenda kwa raha au nitaipenda bora nife. Kwa hiyo utachagua ngoma gani?
Kwa mashabiki ambao wanasema kwamba wanaona kama kasi ya Aslay speed imepungua kwa hizi ngoma mbili ambazo zimetoka juzi, kama hajatisha vile, unawaambiaje?
Unajua wao maono yao, lakini kwa mimi naona na timu yangu tunavyoona, ndio maana mpaka tunakaa vikao tunasema tuachie ngoma mbili. Tunaona kasi yetu iko vile vile. Alafu sisi labda mtu anataka kutushindanisha na watu fulani, sisi hatushindani, sisi tunafanya muziki wetu. Muziki wetu sisi hauna ushindani, sisi tunafanya sisi kama sisi. Kwa hiyo mtu ambaye anaona kasi ya Aslay imepungua au anaona anataka kumshindanisha na mtu fulani atakosea. Aslay anafanya muziki wake yeye kama yeye, Aslay hataki kushindana na mtu na wala hafanyi kwa ajili ya kutaka sifa kwa watu. Kwa hiyo sisi tunafanya kama sisi wenyewe tu.
Kwa anayesema kwamba Aslay hajashtua kwa hizi ngoma mbili,
Maono yake, sababu kila mtu ana maono yake na mtu akatazwi kuona maono yake ya unaona vipi. Mtu kuangalia muziki wa Aslay ni sawa tu, kumda bwana yuko hivi ni sawa, kila mtu ana maono yake na hatujakataza mtu kusema kitu. Ukijisikia kusema chochote unasema.
unatupa.
Lakini ni vizuri zaidi pia sisi tutalifanyia kazi, sababu sisi kama uongozi tukimsikia mtu anasema kitu fulani inatugia sisi changamoto ya kustuka kwa kumbe kuna kitu fulani tutakifanyia kazi pia.
Mimi nitapata Mungu akipenda. Sawa kwa raha. Ona tu mali zangu we dada. Ayayaya.
Yes bana, leo tumeingia mtaani kwenye cheche na tumezungumza na wana juu ya AY na Ali Kiba kwenda kuoa nje ya Tanzania. Of course mapovu tofauti yalitolewa kwenye mitandao ya kijamii, watu walimind kinoma, kwani Bongo hamna bebe kali za kuolewa na Ali Kiba, hakuna bebe kali ambayo za kuolewa na wasanii maarufu kama AY na issue zingine kama hizo. Tumeingia mtaani na hii topic na tumezungumza na wana kusema kweli nao pia wametoa mapovu yao juu ya hao ambao wenyewe ndio mlikuwa mna suggest kwamba waolewe na kina AY na kina Ali Kiba.
Tukuja kuangalia mtu kama AY kaenda kuoa nje huko. Kwa sababu gani unashindwa kuchukua mademu hapa ambao ni mastaa hapa? Mtu kama mtu ambaye anajirahisisha sana. Wana maskendo mengi yani. Na skendo zao kuja kuangalia paka mtaani yani, ambao ni watu wa kawaida sana ambao unasikia tu mishatembea na kwa sama, mishatembea na sama. Na kuja kuangalia ni kweli, ukifuatilia unakuta kweli bana, huyu kweli ashatembea bali pata hela kidogo tu, unajua vitu kama hivyo kaifanya. Hasa issue kama hizo hapo za kujirahisisha zinafanya watu kama akina Alikiba, mtu kama Alikiba, msanii kama Alikiba ashindwe kuchukua jiko kwa sababu mastaa wetu wa kibongo wanajirahisisha sana.
Mimi naweza nikasema sio kwamba hawafai katika ndoa kuolewa, wanafaa, ila kwa namna moja au nyingine wao wenyewe mimi ndio naona wanazingua. Kitu kama mfano kama Alikiba alivyoenda kuoa Kenya, sidhani kama kakosea, kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania msanii gani ambaye hajatembea naye wa kike labda, au kama hajatembea naye anajua yule katembea na fulani, yule katembea na fulani, katoka kwa fulani kaenda kwa fulani. Kwa hiyo yeye ni ngumu kuingia tena pale kuoa. Je, akioa yeye anaweza kaona kawaida kwa sababu ni mapenzi kampenda, ila je, anaangalia jamii watamchukuliaje, au otherwise familia yake watamchukuliaje?
Eh bwana, issue ya kwamba wasanii wa Bongo ni kuwa nje da bwana, sawa kama hili bwana, kusema kweli bwana, mimi ninavyoona bwana, wasanii wetu wanajidhalilisha kweli, kwa sababu unakuta mademu wa kibongo mtu anakuwa naye nini, lakini dakika ya mwisho unakuta mtu anaenda kuwa nje. Yaani zeni naweza nikasema kwamba da, wasanii wetu bwana, kusema kweli bwana, kwa swala kama hili yani Wanashukulia sana hizo yani kwamba madada zetu nini, unakuta mtu fresh demu wako, lakini dakika mwisho unakuta unamchezea nini. Unafanya mambo unavyojua ni kwamba tunajua bwana, bwana leo huyu fulani yuko na huyu bwana, bwana leo huyu ananoma, lakini dakika za mwisho zeni nakuta da huyu demu mwenyewe watu tunamjua, unakuta unabwaga nini na kila kitu, afu dakika za mwisho unakuta unaenda kuwa mbele. Kwa sababu kama inakuwa sio poa bwana.
Uzuri wa mwanamke sio sura au sio shepu yake, bali uzuri wa mwanamke inatakiwa ni ile imani yake kwamba anamkubali Mungu, anampenda, anafuata yale maagizo yote Mungu aliyoyaamrisha. Lakini kibongo bongo hapa kwetu wengi wanajaribu kutokana na maisha wanaopenda kuishi. Wanapenda kuishi maisha ya mbele na wakati wao wako huku kwetu. Mtu anauza na pesa ndogo sana, anajidhalilisha. Mtoto wa Kiislamu mzima unatupa mapicha kwenye mitandao, alafu unatarajia kama Alikiba aje kuwa mtu kama huyu. Kwanza hii familia yake itamsema tu.
Vitu viko ndani ya moyo na vitu vinaenda katika kuja jinsi ya kukubaliana mtu na mtu. Kama ukuridhika naye, sio kama eti umemharibia mahusiano, umemharibia muda wake, sio chaguo. Mimi ndo naona hivyo mzazi.
Master wetu hapa hawapo kabisa kimaisha, wapo kimaskendo, wapo ki Facebook, Instagram, nini vitu kama hivyo. Yani kwamba no, hata kama ni mimi siwezi kabisa kwamba kuchukua mtu ambaye hana future na maisha. Yani jina tu star star, no. Unaweza ukawa star lakini pia una future, unafikiria maisha, unafikiria ishi. Watu wa Kenya ni watu ambao wako kibusiness zaidi.
So shida ya mastaa kwetu wanapenda sana Umarekani kugeza. Umarekani kugeza unawaharibia. Kujimwaga mwaga nini? Ndoa ni stara bwana. Huwezi kuwa mtu kichele afu kila mtu anajua nini maungo. Nini shida? Siwezi oa hata mimi ningekuwa star. Natafuta mtu ambaye katulia, ambaye anatengeneza family. Family ambayo mimi mtoto wangu aje kuona jinsi gani maza alikuwa, father alikuwa. Haiwezi kuwa eti unaoa mwanamke alafu mwisho wa siku mpaka vipeperushi vimejaa kuhusu yeye, nini mtoto wangu anajifunza kupitia wazazi.
Demu ninampenda macha bwana, sio kweli, mimi nampenda sana mtu mmoja tu Rose Ndauka yani. Bwana yani hata kama ananisikia yani, unajua kichizi na mfili kweli yani. Rose Ndauka ndio nyota yangu. Yani nishasema nataka aje kuwa mzee. Rose Ndauka mimi nani namfili yani kama na mimi langu. Bwana naoa machizi. Yule yani yule mtoto ananichanganya nikiangalia filamu zake Rose Ndauka. Bwana chaguo langu, Mungu mwenyewe anajua. Thanks for that.
Je vais veiller sur toi et toi tu vas veiller sur moi. C'est toi ma joie, je ne peux pas être content sans toi.
Yes, of course, keep making that money, keep making that money kupitia Tatu Mzuka. Cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. It's all about making that money kupitia Tatu Mzuka kwenye mitandao tofauti kama Airtel, kama Tigo, unachagua option ya kwanza ya kulipa bill, lakini pia kupitia Vodacom unachagua option ya kulipa kupitia M-Pesa na kuweka namba yako, namba yao ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unapelekwa kwenye option ya pili ya kuweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na kituo ambayo ni EATV. So ni 334 EATV na confidence hapo umeshajiwekea ni kwamba hii ndo namba yangu ya ushindi. Unaweza kuweka kiasi cha pesa sasa 500, 1500 mpaka shilingi 30,000. Hapo katikati unajua kabisa kwamba ukishinda unashinda mara ngapi, kiasi gani, confidence unayo. Ndani ya masaa 24 unaweza ukashinda mara 24, ukatajirika mara 24, maisha yako yakabadilika mara 24 kupitia Tatu Mzuka. Play and win, and it's all about Tatu Mzuka baby. Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa kwamba umetuma picha pamoja na zile video kwa ajili ya Hala 5. Thank you very much for the love. I appreciate it and I love it. Abana, kama vipi, tunakutana tena kesho kwenye E-News ya EastAfricaTV. Check me out. I'm on Instagram kupitia @SamMisago.
Alright, hapa mtoto mzuri mzuri anasema habari zenu Angels, mimi namwambia Paul Johnson anasema anawapa hai wafanyakazi wote wa EastAfricaTV akiwa pande za Pugu kwa Rais Hall 5 mwa hivyo yani. Thank you baby boy. Hapa anaitwa Hamis Juma yuko pande za Kinondoni mko John Hall 5 kwa wote wanaomfahamu atakuwa amekusoma. Alright, hapa anaitwa Shufaya wa Dar es Salaam anawasalimu mama na babake wako Manzese na pia kaka na dada, anamalizia kwa kusema anawapenda sana.